Ni baada ya ushirikiano wa hali na mali kwa binti wa miaka 15 aliyenusurika kubakwa na babu yake nyumbani kwao huko Chuini kisiwani Unguja, hatimaye makubwa yaibuka. Kijana mmoja aliyejulikana kwa majina ya Mohamed Mcha Juma mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni polisi jamii katika shehia hiyo, aliyekuwa mstari wa mbele katika kumsaidia binti huyo, kumbe yote yalikuwa ni geresha tu. Ni kama chatu kaona mbwa. Hatimaye polisi jamii huyo amempa ujauzito binti huyo. Ni kwa ushirikiano mkubwa wa mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Chuini, mwendo ulikuwa kituo cha kwanza hadi cha mwisho, hadi ukweli umefahamika.
Anasema sema tu watu mjamzito kwanza, hata na watu wengine tu. Anasikia mjamzito huyu, mjamzito, mimi sijui. Manake hata mimi wananificha. Siku moja nikamuuliza yule binti, sasa kule polisi mmekwenda kuambiwa nini? Bibi hataki nikwambie. Basi mimi nika cancel tu moja kwa moja, nikawa sina habari yanayotendeka yanayofuatia mimi sijui.
Siku hii ya leo hatujamkuta Mariam. Wewe unafahamu Mariam yuko wapi au ulimuona Mariam akiwa amefuatana na mtu yoyote labda kuelekea sehemu gani?
Mimi asubuhi hii nilimuona akifuatana na polisi mwenzetu, polisi jamii Mudi Mohamed. Tunaona tunamkata tu Mudi, lakini Mohamed Mcha. Wanaelekea wanakata hivi, wanaelekea labda hospitali, manake ndio walikuwa wanasema, walikuwa wanazungumza.
Baada ya kumkosa binti huyu nyumbani kwao na kupata taarifa kuwa aliondoka na kijana huyo huyo Mudi, ilibidi mawasiliano ya simu yatuongoze.
Salamu alaikum. Salama, vipi Mudi? Maanake mmekuja hapa. Nilikuwa na shida na Mariam na nimekuja hapa nimesikia kama umeondoka naye. Uko wapi?
Tuko hospitali hapa.
Hospitali gani?
Hapa Chuini.
Anaumwa eh?
Amepimwa tu.
Amepimwa ana tatizo gani? Ana tatizo gani?
Vipimo.
Ana tatizo gani labda?
Ndio kaanza vipimo, kaanza kliniki ya kadi.
Kadi ya nini?
Ya vipimo.
Upo na bibi yake au upo naye wewe tu?
Bibi yake
Eh?
Upo na mimi.
Bibi yake anayo taarifa kama anaumwa? Ana nini? Naona huyu yuko hospitali, ana nini kama haumwi?
Ndio tunaanza vipimo.
Vipimo vya nini sasa? Mimi najua vipimo mtu labda ana matatizo.
Hali yake.
Hali yake ipi? Mimi sijui, sina taarifa yoyote. Mimi nimekuja hapa kwa kumtembelea. Mimi sina taarifa yoyote, sijui kama anaumwa. Mimi nimekuja kumtembelea, naona siku zimekuwa nyingi hatujaonana. Anaumwa na nini? Ana tatizo gani? Eh? Mimi niko
Bado kisa halisi hakijafahamika. Ni nini kilichomfanya binti huyu wa miaka 15 aende hospitali tena akifatana na kijana huyu Mudi?
Tukaenda kwa kina Mudi siku ile. Tukaingia ndani chumbani kwake Mudi.
Wewe na Aisha?
Na Mudi.
Na Mudi.
Aha, mlipoingia ndani ya chumba chake
tukalala kwenye godoro.
Halafu
kanipa 10,000 tukaondoka.
Ulienda muda gani?
Saa 10
jioni. Ukaondoka muda gani?
Saa 11.
Bibi alijua uko wapi wewe?
Hajajua.
Hajajua. Hujamwaga bibi?
Kwa nini ulikubali kwenda na Mudi nyumbani kwao?
Nilazimisha twende, ndio nikaenda.
Alau ung'avu wa mkasa mzima umeanza kupatikana. Bi Asha Salum Mohamed ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Chuini na anaufahamu vyema mkasa wa awali uliomkuta binti huyu.
Tumezungumza naye kuona anauzungumziaje mkasa huu.
Mimi Mariam kwanza nimemjua kwa kupitia tatizo ambalo limemtokezea. Nilikuwa simjui hapo mwanzo, lakini badala ya kutokea tatizo ikabidi Mariam nikamjua, nikakujua hadi kwao. Kwa hiyo tukaanza kushughulikia lile tatizo mpaka
Ni tatizo gani?
tatizo ambalo Mariam alitaka kubakwa na babu yake, alitaka, hakubakwa, alitaka kumbaka babu yake ambaye ni mwanamume wa bibi yake. Kwa hiyo badala ya kutaka kufanywa ile tukio ikabidi sisi, kusema la ukweli, ilitokea hakuliripoti wao, isipokuwa sisi kawaida yetu tukio kama hili tukilisikia tunakuwa tunalifuatilia. Kwa hiyo na huyo aloliibua ile tatizo alikuwa ni polisi jamii. Kwa hiyo polisi jamii huyo ndo alikuja kutuambia kama kule kuna tatizo, ikabidi tukashirikiana naye tukaenda mpaka kwa kina Mariam, tukaanza process zote hadi kufikia mwisho wa mpaka yule jamaa akakamatwa akawekwa ndani. Kwa hiyo tukawaachia wenyewe kazi yao polisi pale, ikawa ndo mwisho wa kazi yangu, isipokuwa mimi kana mawasiliano tu na bibi yake Mariam, kujua Mariam anaendeleaje, vipi mnaendeleaje, kitu kama hicho. Lakini kusema la ukweli, hili ambalo niloliona leo kwa macho yangu limenisikitisha sana, kwa sababu nimehisi kama tatizo limekuja kuzaa tatizo jengine, na hili lilozaliwa nimekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu Mariam bado ni mtoto mdogo. Mariam bado anahitajika kama ni mwanafunzi awe anasoma. Mariam bado ana malezi, anatakiwa kwanza alelewe. Mariam ana mazingira magumu sana, mimi mwenyewe nimeyaona. Mariam anaishi na bibi yake, bibi yake ni mtu mzima, anafika kama umri wa miaka hata 60 sijui 70 anafika. Ni mtu mzima yule bibi. Kwa hiyo hata mazingira pale ukenda na maisha anoishi Mariam, kusema la ukweli mimi mwenyewe pia alikuwa ananiumiza. Kwa hiyo leo badala ya kufika pale kwenda kwa Mariam, ndo tukapata habari kama Mariam hapa katoka kaenda hospitali na jirani yake. Kwa hiyo hospitali ikabidi sasa mimi nikampigia simu ambaye huyo alifuatana naye, manake tuliambiwa mpaka alifuatana naye. Kwa hiyo nilipompigia simu ikabidi yule alifuatana naye akaniambia kweli Mariam tuko hospitali, anaumwa na nini Mariam? Manake mtu ukisikia uko hospitali anaumwa. Akasema Mariam kuna vipimo tu tunavisubiria. Vipimo gani? We uko wapi? Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi nipo tu. Akanambia basi, nikamwambia nitakata simu nitakupigia baadaye. Kwa hiyo mimi sikuridhika tu kuvingoja vile vipimo pale nyumbani. Ikabidi mimi moja kwa moja nikamfuata Mariam hadi hospitali. Kwa hiyo tukakutana naye Mariam hospitali kweli, nikaingia ndani mpaka kwa dokta. Dokta akanihakikishia kweli Mariam hapa kaja, lakini kiudokta wao hawezi kutoa maelezo ya Mariam kwa sababu maelezo pia ni kwao mgonjwa ni siri. Kwa hiyo akanambia yeye mwenyewe Mariam atakuelezeeni. Kwa hiyo mimi kweli Mariam badala ya kukaa naye katuelezea hali halisi. Mariam ni mjamzito, mjamzito wa miezi 3, na mtu ambaye ano uhakika naye alompa huo ujauzito katuambia. Kwa hiyo kusema la kweli hichi kitendo kimenisikitisha. Nahisi Mariam yuko katika tatizo ambalo lilikuwa gumu tena gumu tena gumu, kwa sababu roho mtu yuko mmoja tu anahangaika. Je, leo Mariam anamzaa mtoto, anamzaa mtoto mwenziwe, kwanza atamlea vipi? Na kisha ukiangalia mazingira anolelewa Mariam ni mazingira ya bibi. Huyo bibi mwenyewe yeye mwenyewe anatakiwa alelewe. Kwa hiyo hapa kusema la ukweli, Mariam ana kipindi kigumu sana. Na Mariam katika maelezo yake, mimi nina imani Mariam ni ushawishi. Na ushawishi umekuja badala ya kuonekana Mariam muda mwingi yuko free, hana mlezi madhubuti. Kwa sababu mlezi madhubuti muda mwingi utakuwa huna muda wa kukaa na wale watu ambao mimi nasubutu kusema wamekubuhu. Mariam ni mtoto, hawezi kuwa na mashoga ambao ni wakubwa, ikisha wakubwa wao wamekubuhu. Unajua kukubuhu ni watu ambao wako free kwa kufanya lolote, kwa kufanya chochote. Kwa hiyo wale ndio walikuwa mashoga wa Mariam. Kwa hiyo wale sidhani kama watamshawishi vitu vizuri. Ushawishi wao ndo watamshawishi vitu kama hivyo. Unaonaje wewe ukawa na Mudi, wewe unaonaje ukawa na huyu, wewe unaonaje ukawa na Juma, kama hivyo. Ikisha mimi na imani kama ule ni ushawishi, kwa sababu Mariam katoka kwao hana simu. Kwa hiyo wale wale ambao walompa ile simu ndo wale wale ambao Kwa mujibu wa maelezo yake ndo walompa na huyo mwanamume, kwa sababu mawasiliano atakuja vipi?
Taifa kwa ujumla.
Wito wangu kwanza kwa jamii ya Chuini, tunatakiwa tubadilike, kwa sababu kubadilika kama polisi jamii ni heshima kwa hii shehia nzima. Leo ikiwa polisi jamii katokea mmoja akafanya kitendo kama hicho, kwa hiyo tayari heshima imepungua. Ikisha pia jamii tuwe nao watoto, yani tuwe nao watoto karibu. Tukimwona mtoto labda, ukimwona mtoto mdogo mwenziwe ni mtoto mdogo mwenziwe, sio mtoto mdogo shoga yake mtu mzima. Mimi nahisi atakuwa hana mazungumzo mazuri ya kumpa isipokuwa ni yale, na hasa ukitizama mtu mzima mwenyewe ambaye alikuwa hajielewi. Kwa sababu wako watu wazima, wako watoto wadogo, shoga zao watu wazima, lakini watu wanaojielewa, anamkataza ili usifanye, ili usifanye. Hilo la kwanza. Kisha la pili, bibi tuache kama bibi, bibi tuwalee, sio bibi tuwakabidhi mizigo ya ulezi. Inakuwa tunawapa kipindi kigumu, kwa sababu bibi ndo bibi, hatokaa akamtizama mtoto akakaa hivi. Kwa hiyo mtoto mwenyewe inakuwa kidogo anakuwa yuko free sana. Kwa hiyo kwa ufupi, tubadilike kuanzia wazazi, miendo yetu ya watoto wetu. Hata kama mtoto labda katoka Tanzania bara, pia ujue ule mtoto anafika wapi na mlezi ni nani na anaenda kufanya nini. Kwa hiyo hicho ndo changu kwa ufupi.
Si Bi Asha tu aliyeguswa na mkasa huu, bali hata waliomfahamu Mudi na kisa hiki kizima wameguswa kwa namna moja ama nyingine.
Kikweli tukio ni zito, sababu ameshaipaka polisi jamii, ameshaichafua polisi jamii manake na ofisi kwa ujumla. Hata jamii ikipata habari kwamba polisi jamii amefanyia hivi, kweli ametutia aibu sana, kwa sababu wao wamepewa dhamana ya uongozi, kwa sababu yeye ni askari, ni kiongozi. Kwa hiyo kufanya tukio kama hili hapa ni kweli ni aibu mpaka kwetu sisi. Ndio maana ukiona hapa nikipata maelezo wanashusha pumzi sana, tukio kubwa.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 15 aliingia visiwani Zanzibar akitokea Tanzania bara kuja kwa shangazi yake, lakini hali ilienda tofauti na hatimaye aliishia kuishi kwa bibi yake Chuini. Mara baada ya jaribio la kwanza la kubakwa na babu yake nyumbani kwao Chuini, binti huyu alielezea haja yake ya kurudi Tanzania bara aungane na familia yake, jambo ambalo halikuwahi kutokea. Hivi sasa ni mama mtarajiwa akiwa na ujauzito wa miezi 3. Mtenda wa tukio hili ambaye ni polisi jamii katika shehia hii ya Chuini bado anadunda mtaani. Binti huyu ameendelea kuishi kwa bibi yake Chuini chini ya uangalizi wa mratibu wa wanawake na watoto katika shehia hiyo, Bi Asha Salum Mohamed. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.